Ladies and gentlemen, boys and girls, a very good morning to you. Hapa tuko Ndakas, mtu wangu. But first of all, congratulations to Chelsea. The town is painted blue. Congratulations, all Chelsea fans. Tunaona everything is all blue. It's okay. By the way, it's the first European team to win 3 European Cups. Sawa, that's how you do it. Sawa, mmefurahia watu wa Chelsea. Nduthi gang iko well sorted. But anyways, in the meantime, guys, tuko hapo on What's Cooking. We are ready to cook. We are ready to eat. Are you ready to eat? Ukiwa pale mtaani tu umetulia. So we are here ready to take you with Mutaratara. We tell you what to do for breakfast, what to do for dinner. Tuko na options. Chef, karibu sana. Tuambie jina lako ni nani na umetoka wapi?
Asante sana. Asante sana. Okay. Asante sana, Cutie. My name is Chef Francis. I'm from Pride Inn Hotels. I'm stationed at Pride Inn Plaza.
Ah, karibu sana.
Yeah, asante sana.
So leo tunapika nini, bro?
So leo tuko na English breakfast. Yeah, and na lunch pia tuko nayo, of which, yeah, nitawa take to through pole pole, yeah, time ikiendelea.
So what's for breakfast? Naona hapa tuko na sausages, bacon, nini.
So
Unaweza ni take two through your menu ikiwa tu hapa.
yeah, okay, no problem. So in our English breakfast, we be having sausages. I have two sausages.
Yes.
One, we have beef sausage and chicken sausage. So I'll choose where you are liking, either beef or chicken.
Or chicken.
Yeah, then you have beef bacon. Yeah, we normally do beef because our hotel is halal.
Ah, okay.
Yeah, that's why we recommend beef.
That's great.
Yeah, then we have some accompaniment. We have some these beverages. We have some milk, some mango juice, and some apple juice. Also, we have some coffee that you'll use when you are taking your breakfast. Then you have our pastries. Yeah, and we have our baked beans.
Baked beans. That's for breakfast.
Yeah.
Then for lunch stroke dinner?
So for lunch and stroke dinner, we are going to do sticky barbecue ribs. Yeah, in our hotel we are known for the ribs.
Yes.
Now, if you come there, our signature dish is ribs. Yeah. So today we are going to do beef ribs. Yeah.
Hapo sawa kabisa. And I also see we have some saute.
Yes. Yeah. Some wedges.
Hapo kwa pastries naona mko sawa.
Yeah. Then you have our vegetables.
Vegetables tuko sorted.
Yeah.
Watu wa veggies tuko sorted.
Mko best.
Well, tunaweza anza sasa mambo basi.
No problem. So we are going to start with our breakfast. Yeah, and we are going.
Let's do this.
Yeah.
Breakfast hapo iko well sorted. Hata mayai naona ziko tu sawa.
Maiko hapo iko best.
Kila kitu iko sawa.
Yeah, iko best.
And what inspired this menu for today, if I may ask you, Francis?
For today. Yeah.
Yes.
So what inspired me, so for the breakfast, oh, this is a full breakfast.
Yes.
Yeah, it's also known as a full breakfast. Full.
Hii ndio ile signature breakfast pale Pride Inn.
Ukikula hii, bas, yes. Hii ukikula, itakupeleka for the day, utakuwa tu sawa.
Ndakuwa best.
Utakuwa best. Yeah.
Nitawaambia kama ni ukweli, kama chef ananiambia ukweli.
Ni sawa, haina noma.
Iko sawa kabisa.
Yeah.
So hapo tutaanza na nini on the side?
So kwanza tutaanza ku grill mkate yetu. We are going to use our burger bun, of which we are going to do egg on toast. Yeah.
And what other options can I use if I don't have this, for example?
So if you don't have this, you can use bread. That's why I carried my toasted bread here. Yeah, hii unaweza tumia hii. Hapa tu hapo mtaa unaweza toka hapo nje, chukua mkate yako na utengeneze, utakuwa fiti.
Either that or this. Bas. Hiyo sasa watu wa mtaa wako pia wako well sorted.
Wako sorted pia. Yeah. So first of all unaikata na katikati. Yeah.
So we are ready with our bread hapo.
Unachunga vidole zako, usijikate. Yeah.
Hapo kwa
Yeah, you can see.
We're ready for that.
Yeah, both side.
Meanwhile our pan iko inaendelea kushika moto.
Yeah, iko on, inapata tu moto pale pole pole.
Low heat, naona ni low, eh?
Yeah. Yeah, pole pole tu ndo isi mkate yetu isiungue. Tunataka that golden color. Yeah. Okay. So you are going to use our salted butter. Yeah. Una make sure umepaka vizuri.
Yes.
Yeah, side zote.
You butter the bread
Yeah, you butter the bread.
nicely.
Yeah, nicely. Ni yako, usikuwe na haraka. Yeah.
Pole pole tu.
Pole pole tu.
Machef mnakwaga tu mdagi, hakuna gambi.
Tunanga mbio.
Nini inakuwaga ikigo through mind ya chef wakati unapika? What's usually mind yako inakuanga hapa ama inakuanga tu place ingine?
Akili yetu inakuanga kwa customer.
Kani ni kwa customer?
Yes, juu hujui venye mgeni ata reactia your food, but tunakuanga always with positive mind.
Yes.
But unajua mgeni akikula, kesho pia atarudi hapa tena.
So the most important person ni client mwenyewe.
Ni guest. Yeah, our client.
Hapo sawa kabisa, tunazidi.
Yeah, so
So tumeanza hapo kubutter our bread.
yeah, kamkate.
We are ready for that.
Yes. So unapunguza hapo nini? Na unaweka tu. Inaendelea tu pole pole hapo. So
And then on this other pan, tunafanya nini bread yetu ikiendelea pale?
On the other side. So hapa tutaweka sausage zetu. Zile tu zikiva pole pole. So what's your preference?
Of course chicken sausage for me, any day, anytime.
Chicken? Okay. No problem.
So mtu anaweza weka tu yenye anataka.
Yeah, unaweza tumia tu yenye unataka.
Hapo sawa.
Yeah.
So our sausages.
So I'm also going to use the butter.
Hapo unataka trick ya sausage because sausage zinapeaga watu tashwishi.
Yeah, sana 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 sana.
Kwanza especially kama zimefriziwa.
So ukitaka tu vizuri, so una make sure. So mimi kwangu nimeichemsha na moto tu kidogo tu. Yeah, ndio sasa tu nikiweka hapa kwa pan nikarangi tu nitaidunga.
Zilikuwa frozen already?
Yeah, nikaithaw vizuri tu pole pole.
Pre-boiled,
Yeah.
And then we do the butter hapo. So mtu anaweza do butter ama tu olive oil kawaida.
Yeah, butter hapa kidogo. Ama tu mafuta. Yeah, mafuta. So yeah. Yenye tu nataka, your preference.
So ndio inaitwa, this is not even what do we call this?
Pan frying.
Pan frying.
Yeah.
Kuna shallow, kuna deep.
Yeah.
So bado unaweza fanya tu ile ya kawaida, old school deep fry.
Yes, so fanya tu zote, yeah.
That's still okay. Hapo sawa.
So I'm going to give you two portions. Yeah, then unakaa tu ukiangalia mkate yako, you see that color? Make sure imekuwa tu brown vizuri. Usikuwe tu na haraka.
As crunchy as you like it, to your own preference.
Yes, as you like it. Yes. Kuna wengine wanataka ikuwe imekauka kabisa. Yeah.
Yako chef ni gani? Una prefer ikiwa wapi?
Mimi napenda ikiwa crunchy.
Ikiwa crunchy.
Yeah.
Hapo sawa. So we are doing the breakfast option. Hiyo ndio tumeanza nayo.
Yeah.
Unasema hii ndio signature pale?
Yeah.
Is it the signature breakfast Friday?
Yes, English breakfast pale. Ukikuja pale any day anytime utaipata.
And do you explore on the menus like on a daily basis? Unaweza fanya kitu yenye hujazoea kufanya ama kitu yenye haiendanishi na company policies? Are you allowed to play around with the menu and to do other stuff?
We have different menus. Yeah. Tuko na varieties.
Yes.
Yeah. So yenye tu utasikia tu imekubamba na ndio utakupatia.
And who decides, like for the clients, leo ni nani atakula hii breakfast, lunch and dinner?
A client, we always say customer is always right. So mimi kuja uniambia unataka chicken.
Na haiko kwa hiyo menu hiyo siku.
Hiyo siku of course nitakupatia alternative. Yeah, yenye utasikia uko yes uko sawa. Yeah.
And Francis, umefanya hii mboka for how long?
This by fifth year. Yeah. You see? Yeah, sausages are browning well. Pole pole tu. Yeah.
I see the sausages are coming in. Hapo kwa sausages ndo nilikuwa nataka, because people have different ways of doing the sausages. Na inakuanga tricky because inaweza kosa ku brown, inaweza kosa kuiva ndani, so
So initially, so ukamoto tu kakuwa kadogo. Yeah, medium, medium, medium heat. Yeah.
Na kuiva ndani
Kuiva na so tushaichemsha kwanza. Ukichemsha iko ready.
you're well sorted. What about the people that don't prefer boiling it?
Yeah, iko ready.
Unaweza advice ndio wafanye like the deep frying?
Okay. Yeah, so hapo ndo nasema kama moto kako tukakuwa kadogo tu, ive tu pole pole. Hiyo moto si ishathaw vizuri. Yeah, so hapo moto tu itaendelea tu pole pole hadi ndani itakuwa imeiva vizuri.
We do the deep frying, eh?
Yeah.
Kwa wale wanapenda deep frying.
Yeah, sasa plus kuna
Mimi niko stuck hapo. Hii mambo ya pan bado sijazoea sana, so I love the deep frying.
Oh.
So hapo sausages zetu zinaendelea kuiva, then our bread on the other side bado inaendelea kuiva.
Zinaendelea tu pole pole. And the other side, you see. Yeah. See, this side is golden brown. Yeah.
So 8 years in the industry, how has it been for you? Imekuwaje?
Imekuwa tu tuking'ang'ana manzi. Na but tunashukuru Mungu kwa tumefika. Yeah, juu ni wengi wametamani kufika hapa but haijakuwa rahisi kwao.
Tuseme tu ni God. Utasema ni God?
Na ni God tu manzi.
Ehe.
Yeah, juu kila mtu ako na journey yake.
It's true.
Yeah.
Na uli get right into the industry ya machefs ya kupika and all that, ama ulianza ku explore vitu zingine?
Okay, my mom is a chef. So nikigrow tu nilikuwa namuona chenye alikuwa anafanya. Yeah. So nilikuwa tu namsoma tu pole pole. Yeah, and I fell in love with cooking.
With the cooking.
Yeah.
Were you allowed in the kitchen? Unajua most men waja grow up in the kitchen. Inakuanga girls ndio wako kitchen. So for you, how was it getting out in your comfort zone?
Mimi okay. Hata niko from when I was growing up, like uko na mbo tule wewe unatupikia. Na wakikula wanasema wakisema hiyo food iko sawa.
Iko best.
So nikajua kama watoto wenye karibu na mimi wanasema food iko sawa, je, wenyewe watu wenye wanijui watasema nini?
Family wamesema
So nikadecide kuingia hapa.
Ukajiamini. So umeanza, umeenda umeanza kupika, but sasa ndio ukuwe sasa certified chef, because maybe inafikanga point you have to be a certified chef.
Yeah.
Aha.
So nilienda shule. Yeah, but hapo awali nilikuwa naenda outside caterings.
Unaanza mwenyewe kwanza.
Tunashikana marafiki. Gig ikitokea, tunaambia, "Hey, manze, kuja mtu wa 1 2 3 tuende tukachape kazi."
Na wanatii bado.
Na wanatii bado manze.
Hii ni kama ilikuwa calling kwako.
Yeah, naweza sema ni calling.
So our sausages zinaendelea hapo kubrown pole pole.
Yeah, brown vizuri pole pole.
You can see the golden color that we are talking about. Yeah.
So sausages ziko hapo, bread is still brown on the side.
Bread iko hapa. So our bread, you see?
Hiyo ni that's our breakfast.
Yeah. Iko brown vizuri. Yeah. So nitaiekelea hapo. So hapa nitaweka mayai.
So we go to the eggs.
Yeah. So I'm going to do the sunny side up. So ile tu ni ile wanaitanga mayai macho.
Macho, sunny side up.
Yeah, so yeah, sunny side up.
Well done ama itakuwa well done?
Itakuwa well done. Juu I want that yolk to be runny.
Yes.
Yes. But kama unataka ikuwe well done, no problem.
Sawa. Iko tu sawa.
Yeah.
Fanya mambo yako chef, iko tu best.
Sawa sawa.
Unajua kila mtu anakuwaga na preference, so you go according to what the client wants.
Yeah. Yeah, what the client wants. Juu kuna mwenye utapikia ikuwa well done, akurudishie.
So you and your boys mmedecide, mmeshikana, mnaenda mnafanya gigs zenyu, mnapika.
Yeah, wewe wantu mnapata tu ka something yenu tu pale mnajiwekea manzi. Juu hii life usipojituma,
Na kupata hizo majob sasa, hizo magigs zinakuanga hard for the chefs.
Yeah.
Ama unaweza wapatia tip gani ile time yenye mtu anataka, if you want to be a chef, how do you do it?
Sasa
Because it's not easy. Unajua options ni mingi huko. I mean anyone, okay, not anyone can cook, but hata mi saizi hapa mayai inaweza ipika na watu wakule, but
Yeah. Kweli. Hii sema vile tulisema it's a calling. Yeah, mimi sitakwambia ndio ufanye kitu fulani na sio yenye unataka. Yeah, unafaa kwanza ujisikize hii ndio unataka kweli. Yeah.
And
So then pia uji kwanza unaweza pia research kwanza. Hii industry iko aje? Yes. Na pia inaweza venture sana sana ndio inisaidie. Yeah.
Na breakthrough yako, oh.
Na usifuate watu wengine wenye wanafanya. No, be your own self. Yeah.
Na breakthrough yako ilikam at what point in life ndio ilikuja sasa ukasikia, hey, this is what I really wanted?
Okay, my breakthrough is when I joined Pride Inn. Yes, hapo sasa ndo nilifeel this way I want to be.
For how long have you worked there?
Now this my nimemaliza sasa mwaka.
Oh, umefanya mwaka, eh?
Yeah, nimefanya mwaka sasa.
Eh, chef. So hizo the rest of the 7 years ilikuwa hustle hapa kule ukifanya mambo yako.
Hapa kule masomo pia ukisoma. Yeah.
Kusharpen your skills.
Yeah, kusharpen my skills.
Would you say it's important story ya kwenda shule ama naweza ifanya tu kwa online? Can I do online ama lazima niende shule, like nikuwe pale physically? What would you recommend?
Okay, mimi I would recommend enda pale physically. Yeah. You do this practically.
But unaweza iangalia online na bado uifanye home na bado skill yako ikuwe sawa. Would you say that?
Yeah, sasa hiyo it will take you a lot of time. Yeah, juu lazima you master the art. Yeah. Na you will master the art ukifanya nini? Nikikudirect, kumefanya hivi na hivi na hivi. Tukiwa hapo na wewe. Yes, nikwambia sio hiyo.
Sasa kama mimi hapa saizi venye unaniambia what to do and all that.
Yeah, sasa si unaona. Yeah.
And how long does it take for someone, wacha niseme quote and quote, to be a perfect chef?
Be a perfect chef. Mimi nitasema nitakwambia aje. In this industry we learn every day. Yes. And my head chef usually see that we learn every day. Yes, yeah.
Every day is a learning process.
Hakuna mtu anajua kila kitu. Nah, we learn every day.
And unaweza sema ni challenges gani machefs wanapitia as we sausages bado zinaendelea kubrown hapo, our egg is there, umesema sunny side up.
Yeah, zinaenda tu pole pole. Egg inaendelea. Yeah, sunny side up.
Hiyo ni macho kwa wale watu wa kawaida.
Yeah, macho. Unaona? Kako sawa. Nah. So I'm going to put it here on top.
Let's see that.
Yeah. You see?
Na mnapenda sunny side up, eh?
Eh?
Mnapenda ikiwa hivyo, ikiwa runny.
Yeah, ziko hivyo runny.
What's this about the egg being, hebu tuelezee vizuri tuelewe. Juu most guys utapata wanakuambia, mi mayai yangu nataka hivi, but
Juu sasa unajua mayai macho, mayai hautakuwa umeua all the nutrients. So unaipata ikiwa full full.
Pia hapa kuna nutrients.
Yeah, of course.
Na ile yenye watu na ile kugonga mayai.
Unaipata ikiwa mzima mzima. Pia iko sawa, but hiyo nutrients, so hapo hiyo kama omelette.
Nutrients.
Hiyo ni omelette tunatengeneza French omelette na plain omelette. So hiyo mayai yako itakuwa overcooked sana, itakuwa imeiva sana. But hii una the yolk iko tu. Yeah.
So nutrients ziko hapo.
Yes, ziko hapo ndani. Yes. So hapa nitaweka beef bacon zangu.
The beef bacon.
Yeah, ziendelee tu pole pole hapa.
Tunazidi na breakfast yetu, the options are there.
Yeah.
Let's see how the bacon. So pia hiyo no oil, no butter, no oil.
No. Yeah, unaweza weka tu if necessary.
Because naonanga pia bacon iko na mafuta yake.
Kidogo tu juu we are watching our health. Yeah.
So we do the bacon hapo.
Yeah. Ndio hiyo hapo inaendelea tu pole pole. Yeah.
Our bacon inaendelea hapo.
Yeah.
So chef wetu hata hajafanya mambo, acha nikuje hii.
Wacha nikusaidie hapa chef, nikuwe mtu wa mkono.
Sawa sawa. Niko mtu wangu wa mkono.
Utani direct tu, sawa?
Haina shida. Yeah.
Hapa utani direct juu mimi unajua yangu
Yeah. Uchunge vidole.
vidole sasa.
Yeah.
Unasikia chef vile ananishtua. Unasikia vile machef anashtuanga mtu.
Yeah. Yeah, so hii tunaiturn tu pole pole. Sasa hivi unaitaka.
Ama nipatie tu time kwanza, eh?
Kama unataka ikuwa crunchy ni sawa.
Mimi napenda vitu crunchy sana.
But vitu crunchy.
Eh, crunchy crunchy kwa best. Hata mayai crunchy, kila kitu tu ikiwa crunchy iko tu sawa.
Yeah. Okay. Ah, very nice.
So our sausages zinaendelea pale.
Yeah, zinaendelea tu hapo pole pole. So shikilia tutaweka tu hapo. Yeah.
So our bacon inaendelea hapo kwa nini?
Yeah.
But I'd say crunchy all the time.
Ongeza moto kidogo. Yeah. So unaweza iturn uone venye iko. No.
Francis amesema leo, acha tukule leo ya kiti.
Aya, leo tukule bacon.
Mbogi ndio itanirate hapa.
Yeah.
Kuna watu wako behind the scenes watakuja wa rate.
Iko sawa? Haina shida.
Yeah.
Unaweza tumia hii tong kama inakusumbua.
Okay.
Yeah, this one. Yeah. Itaonekana.
Oh, yeah, hii inakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi. Yes. Then we also have our grilled tomato. Yeah. So hii tutaikata. Na
Nikufanyie freestyle ama uko na nini yako way of doing it ama nifanye tu freestyle?
unaikata tu na katikati. Unaikata na katikati. Yeah.
Chana.
Uchunge vidole venye nilikuwa nimeweka vidole, usipite na vidole zako. Yeah.
Yaani kisu yako ni sharp sana.
Yeah. Sharp. Then hapa pia tunataka both side to grill both side.
So nikate hapa hivi.
Yeah.
And then pia hii.
Yeah. So hapa tu tutaweka chumvi kidogo.
So pia this one ama hii baki tu hivi.
Yeah, tuweka pia the same same way. Yeah. Usahau vidole hapo sana sana. So kachumvi ketu hapo.
Kwa vidole, so wow, so the salt is here.
Yeah. Yeah. Kapinch tu. Yeah. Unaweka side zote. Yeah. Turn the other side.
So we do the salt on the nyanya.
Yeah.
So bacon yetu inaendelea hapo.
Yeah, inaendelea tu sausage twetu tu ndio tu zinaendelea vizuri.
To your own liking, ukitaka crunchy, ukitaka hiyo ingine, unafanya mambo yako.
Yeah. So umesema unaipenda ikiwa crunchy. You see the brown color imekuja vizuri.
Wow, now that's it for me. Mimi sasa napenda hivyo.
Ikiwa hivyo.
Na napenda sasa ikiwa hivyo hivyo sasa.
Sawa sawa. So hii okay.
Ndio nasikia imeiva, napenda vitu zikiiva vizuri.
So nyanya yetu tutaekelea hapa kwa pan. Iendelee tu pole pole pia.
Pale kwa so ni I do it for you?
Yeah. Yeah, I don't mind. Yeah.
Okay. Nikwambia mimi ndio KYM wako leo.
Haina shida. Yeah, it's very nice.
So we do the
Hapo.
let's do this. Niweke zote?
Yeah.
Aha.
Very nice. So bacon you see iko ready.
Iko sawa? Ah, hiyo iko sawa.
Yeah.
Hiyo iko best hivyo. At least hiyo sio sunny side.
So plate. Yeah, plate hapa. Hii sana sasa inakushtua.
So mimi lazima nikule hiyo kenye imeiva walai.
Ah, no problem.
Aha.
Now, can see that color how it's coming.
Yes. Ah, iko sawa.
Na iko sawa.
Crunchy. Mambo iko sawa hapo. So tukizidi
Sausage zetu ndio hizi hapa. Naona rangi yako iko sawa.
inaenda iki change color pole pole of the sausage.
Yeah, yes. Yeah, gradually. Usikuwa na haraka.
Pole pole tu on low heat.
Yeah, pole pole tu.
Umesema on low heat, eh?
Yes. Sausage zetu naona ziko ready. Yeah, so tutaiplate tu hapo.
Okay, chef, take it away on that side.
Yeah. No problem.
Cha chef afanye mambo yake hapo set up.
Yeah.
So our sausages are also ready.
Yeah.
So hiyo nyanya ilikuwa inashika tu ama inaendelea?
Hiyo tuna grill tu inapata karangi. Yeah, karangi pia. Then tutai top na parmesan. Hiyo ni cheese.
Okay.
Yeah.
Awesome.
Na black pepper on top of it. So na make sure tu kanakuwa ni vizuri golden brown vizuri.
Yes.
Na
So baked beans for the breakfast ama hiyo ni ya hiyo bado ni ya breakfast.
yeah, pia ni breakfast. Yes. So hiyo tutaidunga tu hapa pole pole. Yeah.
So we are still doing the baked beans ziko hapa.
Yeah.
So hii nyanya inaiva tu hivyo.
Yeah, hivyo tu hivyo hii.
Ikisha change color.
Sasa hiyo tunaweka tu aside.
So that's the vegetable part for the breakfast.
Yeah, then tuko na nini zetu hapa na beans.
Hapo sawa kabisa, tukizidi na chef.
Yeah.
So chef, nilikuwa nakuuliza hapo uniambie zile challenges wewe kama chef unaweza face pale kwa kitchen and how to overcome them.
Yeah. Yeah.
Maybe ma challenges most of the time zile zenye unazipata pale.
Kwetu. Oh, okay. In all hotel industry nitasema pressure iko. Pressure kazi iko. Yes.
Hakuna mali, hakuna pressure.
Yes. Na pale kuna mtu atakubembeleza ama manini. No. You know what you choose.
Pressure lazima.
Yeah.
So lazima pale tu ung'ang'ane manze. Yeah. Sometimes utaitwa senye like usiseme it's a day off, but you are really needed. Utasema uko no, you must come. You must avail us.
Lazima ukuje ufanye mambo yako.
Utakuja tu, yeah. Because you all want to succeed.
Aha.
Yeah.
So nyanya zinaendelea hapo.
Yes, tu pole pole hapo.
I can help you with the nyanya as we tukiendelea on the other side na breakfast yetu.
So hapa no problem. Sawa sawa. So hapa tutaweka baked beans. Yeah. Zipatie tu moto.
Baked beans hakuna kitunguu, nyanya, nini, ni hivyo tu.
Yeah, iko na katomato sauce kidogo.
Ulikuwa
Nimeshaitengeneza.
Aha.
Yeah, it's sweet. Ishi iko ready.
So tutaweka tu kwa pan yetu hivyo.
Kwa pan yetu tu iko moto. Yeah, then tutaidunga hapa. Yeah, then sasa tutai plate.
So how do we know that this is ready? Ina take how long? Hizi nyanya tutaziweka hapa for how long? Ni sana ama
1 minute tu iko sawa. Hata hivi iko ready.
Hivi iko sawa?
Yeah, iko ready, iko ready.
Yeah, sawa. This is
Sawa? Very nice. So, nisaidie.
So unafanya bado setup on the side.
Yeah.
So chef wetu bado breakfast.
So Yeah, tutairudi tuitransfer.
Sasa nimeanza kuona hiyo inanisort the whole day.
Ina sort, yeah, it's a full breakfast.
It's a full meal. It's a full breakfast.
Yeah, it's a full meal. Yeah.
So up on the side, we're setting it up. Then
So hii our egg tutaweka ka salt on top. Yeah. Na ka black pepper.
To your own liking as always.
Yes, to your liking. Niko best hivyo sasa.
Hapo sawa.
Yeah.
Breakfast iko set. So hapo tunapiga our baked beans.
Yeah, Yeah, tunaweka baked beans yetu hapa.
Hivyo tumesema freestyle, no butter, no nothing.
Unaweza tu ka butter kidogo. So tunajaribu ku minimize butter for our health issues.
True.
Yeah.
So we do the butter, a bit of butter.
Yeah, I do a bit of butter.
Yeah, hapo ndakusaidia chef.
Then dunga hapo ndani.
Ni seti tu ama
Weka ndani. Yeah. So ndaka tu kidogo. Tunataka tu iko hivyo tu whole whole.
Hiyo tu like 5 minutes.
5 minutes ni mingi. Yeah, dakika moja tu ishike tu moto.
Ishike tu moto. Iko sawa, iko set.
Yeah, iko sawa, yeah. Na tutaki sauce yetu ikauke. You see?
Na ulikuwa umei prepare aje before that?
Yeah.
What had you, ulikuwa umeweka nini kwa hizo baked beans?
Iko na ka tomato sauce kidogo, yeah.
Peke yake tu?
Yeah, kidogo tu peke yake. Then unaona, you see?
So just a minute and then hapo sawa.
The consistency. Yeah, iko sawa. Yeah, so tutaitransfer hapa. Yeah.
Wow. Napenda hiyo setup. Setup iko best. Setup ina come along vizuri.
Sawa. Yeah, asante.
So naona kama breakfast yetu iko set sasa.
Yeah, iko ready.
Haya.
Yeah.
So guys, ndio hizo ideas za breakfast. Mwonapo tuko na sausage yetu, bacon, tuko na baked beans.
Yeah.
Na hiyo umeita nini ya katikati? Umesema inaitwa Eh?
Hii egg on toast. Egg on toast.
Egg on toast, eh?
Yeah.
Just as simple as that, egg on toast.
Yeah, simple tu.
So sasa tunaingia upande wa lunch, eh?
So tunatengeneza, tujamaliza kutengeneza ni ya nyanya yetu vizuri ipo.
Taka ka salt setup hapo.
Yeah.
Very important.
Tutachukua parmesan yetu. Yeah.
Tuzidi.
Iko pale our grater. Yeah. The parmesan. Tatu cheese, za cheese parmesan.
Ati hiyo umeita nini? Oh, okay.
Yeah.
Aha. So the setup is always everything.
Yeah. Una garnish kidogo tu. Yeah. Na maybe unaweza mwagilia kwa mayai yako.
Hivyo iko set sasa.
Yeah, hii iko best sasa.
Hapo sawa.
Yeah.
Sasa tuingie upande wa
So tutaingia upande wa lunch. Yeah.
Na lunch tutaanza na
So tutaanza na beef ribs zetu. Yeah.
We'll start with the beef ribs. Umeziita beef ribs.
Beef ribs.
Umesema hiyo ndio the best thing that is known for that.
Yes. Yeah, that's what we are known for.
Pale Pride Inn.
Yeah, pale Ninio Plaza.
Pride Inn, eh.
Yeah.
Twende kazi, chef.
Sawa sawa.
Tuko ready. We are ready for you. We are born ready.
No problem. So nichukulie pana hapo tuweke hapo tafadhali.
Katambe sana. Mimi ndio mtu wa mkono.
Yeah, tulijitolea tu.
Acha nisaidie chef wangu. Iko sawa? Iko sawa?
Yeah, hii tutumie tu hii kubwa ndio itoshe vizuri.
Aha.
Yeah. Weka pani yako. So we are going to use the barbecue sauce. Yes. And how do we make our barbecue sauce? So you just have to have your colored capsicums, that is the red one, the green one, and the yellow one.
Okay.
The capsicums, maybe nimetumia nini lugha kubwa hizi. Nyumbani wanaziita hoho. Yeah, ndio hizi hapo.
Watu wa kawaida wanaziitanga tu hoho as usual as it is.
Wanaziita hoho. Yeah. So in our dish tutakuwa na, kwa dish tuko na beef ribs zetu, tumezibraise, tumezipika for over 7 hours ama 6 hours. Yeah.
So tumezipika tu pole pole. We have braised them. Braising is initially slow cooking on slow heat. Yeah.
True that.
Until inakuwa soft. Yeah, so tukishika nyama yako tu, nyama inatoka tu yenyewe. Then we have our wedges, potato wedges. Then tuko na sosi zetu na tuko na asali.
Okay.
Yeah, asali pia tutaangalia afya yetu pia and to give you the tanginess.
Hapo sawa.
Yeah.
So tuanze hapo. Our pan is on.
Yeah, so tunaweka tu sosi zetu hapa ndani.
You do the sauce is here.
Yeah.
Sauce yetu iko hapa.
Hapo ndani vizuri.
Inazidi.
Yeah. So then tutakata ribs zetu tuweke.
So hii sauce umesema what's in the sauce and you may prepare before?
Oh, inaitwa barbecue sauce.
Ah, hapo sawa.
Tulisema tunatumia capsicums. Then tutaweka hizo hoho.
Capsicum ni hoho in short, so you can choose whatever you want.
Yeah, utaweka pineapple. Yeah.
Pineapple.
Yes, pineapple.
Okay.
Na tu ikue sweet. Barbecue sauce is sweet. Then na kitunguu yako. So utaikaanga tu kitunguu yako vizuri, then uta mix hizo nini zingine zote.
Yes. Ingredients. So that's what has made our sauce for the day.
Yeah. Yeah, then utaipatia ka vinegar kidogo, vinegar, white vinegar, ndio ikue na hiyo nini yake, hiyo taste.
True that.
Yeah. So now we have also have our honey here. Tida kijiko hapa tafadhali.
Any?
Yeah.
Okay. So honey yetu unaweza ongezea honey if you'd like, ukipenda.
Yeah. And yeah.
Weka honey yako hapo.
Yeah, vizuri tu.
What ingredient gani ingine tutaitumia hapo?
So hapa, so ni ribs peke yake sasa tutaweka hapa ndani. Tutaikata vitu vizuri.
Ni hivyo tu. That's it.
Yeah, isime tu vizuri. Yeah, infuse hiyo sauce ndani vizuri. Ikuwe ni hiyo utamu. So utanisaidia hizo ribs tafadhali.
Okay. So the ribs are here.
Yeah. So you're going just to do that portion. That will be enough. Yeah. So yeah.
So the ribs unazikatakata.
Nazikata tu vizuri. Yeah.
So sauce yetu iko ready to just like 2 minutes inazidi.
So yes. So tutaiweka tu hapa ndani ama tu dakika 5 pia. Ndio ikuwe imeinfuse ndani yako vizuri, hiyo sauce vizuri. Yeah.
So ribs ziko hapo.
Hizo ziko sawa.
So hiyo ndio mnaitaga portion ya mtu mmoja hivyo vile sasa iko.
Yeah, hii ni ya mtu mmoja, yeah. So na yeah, hizi kwa nimezichemsha vizuri.
So ribs ulikuwa of course usha pre-boil. So umesema hii ndio signature pale Pride Inn.
Yeah, wa signature hapa.
Hii ndio yani ukienda pale una recommend hii.
Ukiingia tu pale. Hii. Na pia we do also do lamb ribs. Yeah. And we have different ways of making them. So si peke yake.
This is just one of them.
Yeah, one of them. And my favorite. Yeah.
Kumbe machefs pia mnaweza choose. Unajua nimesema ni kama uko na watoto, hufai kuchagua favorite.
Mi pangu mi napenda vitu. Yeah, I love, but to me, I love sweet things. Yeah, so I definitely go for this one. You see?
So the ribs zinaendelea hapo.
Yeah, una make sure imeingia tu vizuri side yote. Yeah. So ikireduce tu pole pole, ndio hiyo sauce yako ikuwe thick, unashika, then itakuwa tangy. Yeah, na sticky as per the name.
So the ribs are here guys, zinaendelea tu ku on the side.
Yeah. Hivyo tu pole pole hapo na kamoto kidogo.
Alafu hapo on the side tutapiga nini?
So hapa tutaweka nini zetu, our veggies. Yeah. We're going to use julienne onions. Yeah.
What? Oh, just red onions zile za kawaida.
Yeah, but the cutting zake ni juliennes.
Ah, okay.
Yeah.
Let's do this, chef.
Yeah.
So onions zetu ziko ready. Chef ashajipanga.
Iko ready. So kabata tena pale.
Kabata of course.
Yeah.
Unaona butter inafanya kila kitu.
Eh?
Butter iko kwa kila kitu.
Yeah. Kidogo tu. But you can use olive oil. Yeah.
So our butter is there.
Yeah.
Hapa tumesema tuna seti.
Tunaweka these are our veggies. Yeah.
Hizo hapo ndakusaidia chef. Hapo kwa veggies, eh?
No worries.
Any day anytime.
Yeah.
The veggies are here.
So tutaweka kitunguu.
Na ribs zetu zinaendelea pale.
Na zinaendelea tu hapo pole pole vizuri, yeah.
Sticky ribs, eh?
Sticky barbecue.
Chef, I'm ready when you're ready. Sticky barbecue.
Yeah, no problem. Put enough onions. Yeah.
So Leo tukuatia haraka. Ona vile unaifanya virahisi na mimi nang'ang'ana hapa.
Ni kuizoea tu. Yeah. So tunazisaute vizuri, tutazipatia karangi. Then yeah, golden brown.
Golden brown. Alafu tuweke our vegetable hapo ndani.
Tutazidunga hapo. Yeah. You see our ribs zetu zinaendelea. Yeah, you see our sauce. Yeah.
Wow. Sticky ribs. I know now why they're called sticky.
It's sticky. Yeah.
Sasa nimeona.
Yeah.
Nimejua mbona.
Umeshika sasa. Yeah.
Nimeshikanisha.
So chipunguzie moto kidogo na tuache hapo tuisime tu pole pole. Yeah.
So since umesema it's a learning process every day, do you come up with like maybe unaweza amua, yes, menu imekuwa hapo for a while.
Yeah.
Can you play around with the menu? Ama can you come up with new menus and just try it on with clients?
Yeah. Yeah.
Ushaijaribu menu alafu ika blunder in your lifetime? Ushaijaribu menu alafu kikakuramba?
What zina happen?
Client akasema hii hapana, hii customer akasema hii nayo leo.
Eh? Yeah. So hapo ndo mnarudi saa nyuma pale pale nyuma, mnaitana kikao.
Nyuma ya tent.
Yeah, mnaulizana where did we go wrong?
Unajua makosa inakuanga ishafanyika.
Yeah, lakini sasa si makosa ni kurudia makosa tena. Yeah.
So makosa si once.
Yeah, si once. So nini ziko sawa, vitunguu zetu ziko sawa.
Tuzidi hapo.
Yeah. So tuweka tu portion kidogo tu.
Up on the side.
Yeah. So pale nyumbani unaweza use your broccolis, yeah, carrots and cauliflowers.
Yes. My favorite.
Yeah.
Hizi tu ni dakika ngapi hapa kwa veggies?
Dakika mbili, dakika mbili hizo hizi vitu ziko sawa.
Tunapiga dakika crunchy tu, crunchiness in everything, kila kitu iko crunchy.
Yeah, but kwanza you unazichemsha kidogo. Yeah. Juu ndio yeah, you pre-boil them.
Oh, you pre-boil them.
Hatutaki kuua nutrients. Sasa unaona tu venye ziko tu ziko mzima mzima.
True that.
Yeah.
I see that.
So tuta season na kachumvi kidogo. Yeah. Yeah.
Sawa, salt yako tu kitu tu hapa.
Yeah. And our nini ziko ready. Vegetables ziko ready. Yeah.
Veggies are ready.
Yeah, so we are going to, yeah, so next tutaweka nini zetu, our potato wedges.
Ribs zetu zinazidi pale. Okay.
Na so pia hizo hiyo ndio ni yeah.
Hiyo sasa ndio starch for the day.
We are going to take to make paprika wedges.
Okay.
Yeah.
Paprika ndio inakuanga tu ya color. Paprika is the one for the color.
Yeah, ni ya rangi tu ya ndio, yeah, ndio hii hapa si kali.
Hiyo sio kali. Cayenne, ah, sawa.
Yeah, pepper iko na kali kidogo.
Cayenne ndio kali na pepper kidogo.
Yeah. Yeah. So tutaziplate hapa na kwa hii sahani yetu.
So chef, ushaitwa wedding mahali ama outside catering, ukaenda ukajipata maybe jam imekuramba, kitu imefanyika kwa barabara. How do you control the customer, the client? How do you talk to them? How do you tell them? Because they just want to see the food.
Yeah.
So ushaijipata kwa situation kama hiyo, and how did you handle it actually?
What zina happen? Yeah, sana sana kwanza unaitisha ingredient inachelewa. Na hiyo ndio main yenye alikuwa ameitisha. So what do you do? Yeah, so unamwambia tu kwanza una communicate mapema. Communication is key kwa industry yetu. Yeah. So unamwambia samahani, kuna kadelay kidogo, but I will deliver.
True that.
Yeah. Communication, yeah, is everything.
Is everything. Hapa at least uko kwa communication center, so uko well, so mambo iko sawa kabisa.
Yeah. So we're going to plate our vegetables. Yeah.
So do you serve it with the board when you ndio mtu aweze kuikatakata ama what's the point?
Yeah, with this board. Yeah, aweze kuikata vizuri. Yeah, aweze kuikata vizuri. Yeah, kuna enough space.
For the client, for the customer.
Yeah. Yeah, for the client. Yeah.
So chef anafanya hapo setup yake.
Na pole pole.
Setup iko sawa.
And you make sure your food umeitengeneza tu vizuri, si kuzirusha tu. Yeah. There we are.
Hapo sawa.
Yeah.
And
So next tutaweka
our
nini? We're going to use the same pan.
yeah, so this one is already prepared.
Yeah. Yeah, hiyo iko ready. Yeah. Maybe if you want to do them, you cut it into these wedges.
So how do you do the preparation?
Then pale tuko na nini yetu ka oven kazuri pale. So tunaweka pale tuende kwa steam. Ama kama hauna hiyo oven una nyumbani, unaichemsha tu kidogo. Na isiive sana.
Kidogo tu.
Yeah.
And for the colors, for the ingredients na
Color, ukitaka kuweka color unaweza weka ka turmeric kidogo. Inakupatia una hiyo golden color.
hiyo golden color.
Yeah, it's very appealing.
Pia can I do the paprika ama it's not necessary?
So paprika tutaweka ya tukimalizia.
Hiyo ni baadaye tukikuja hapo kwa pan, eh?
Yeah, hiyo ni baadaye. Yeah.
Hapo sawa kabisa.
So
Tunazidi hapo chef wetu akipanga.
yeah. Very nice.
So So hiyo tu ni kitunguu na kamafuta kidogo.
Tutatumia tu hii pan yetu na kama mafuta kidogo if necessary, kwa umbali tu.
Ile tu kwa umbali.
Yeah.
Napenda vile chef anacheza na crunchiness. Hakuna mafuta mingi mingi kwa sababu umesema juu ya health.
Kuna mafuta. Yeah, so tutajaribu we reduce mafuta as much as possible.
Yeah.
Yeah. Tunaweka ka portion ketu hapo enough. Yeah.
Hapo sawa kabisa.
Yeah, iko best.
So our saute is here. Amesema tu pan mdogo mdogo, hakuna pressure.
Yeah, pole pole tu. Yeah.
Pole pole tu.
Na pia kama unaweza taka kuweka ka rosemary na kupatia ile aroma mzuri, unaweka tu hapo ndani tu.
Anything. Unacheza tu nazo hapo vile inafaa.
Yeah. Inaendelea tu vizuri.
Hapo sawa kabisa.
Yeah. So
So ni meal gani apart from hizi ribs unaweza sema ni signature meal pale Pride Inn, as in another meal that you would recommend for anyone mwenye anakuja pale?
okay, kwa hii hapa beef ribs tunazitengeneza in different ways. So tuko na hii steak barbecue, and for the lovers of wine, we do wine drunk, it's called wine drunken mushroom and mushroom delight.
So how do you do that with the wine?
So hiyo you the red wine and mushroom. So unasaute mushroom yako tu vizuri, then ikiiva na kitunguu yako vizuri, then you put on the wine.
Ikiwa tu after ishaiva ama ikiendelea?
Mushroom yako ikiiva vizuri, unaweka wine. Then tuko na sauce, gravy sauce aside. Then unaiweka hapo ndani vizuri, inatokota. Then unaweka kasukari, should be sweet, haifai kuwa kali.
Yes.
Na kasukari kako kidogo kakutengeneza hiyo ladha.
Wow.
Yeah. Then una dip ribs zako hapo ndani. Natokota kidogo for around 5 minutes. Then it's good to go. Ensure that your sauce is very thick, thick vizuri, ina run tu vizuri. Yeah. So tukiendelea hapo.
Kabisa. So our beef is ready.
Yeah, it's ready.
Wow.
Yeah.
Mouth watering. Hata ukiangalia tu hivi.
Yeah.
Najua Timo mali yako
Yeah.
anasikia tu pressure. Inakaa vizuri sana. That really looks yummy.
Asante sana. Yeah.
Setup iko best hapo, tunapiga setup.
Naidunga tu vizuri.
Setup iko sawa kabisa.
Ah, iko sawa hapo.
Our chef is doing the setup.
Yeah. Na kasosi kako tu hapo unakanyunyuzia vizuri.
Ile sauce yetu ina come in handy.
Yes. Don't want to miss on the sauce.
Eish.
Yeah, very nice. Saidia serviette kidogo tafadhali.
Serviette hapa, niko hapa.
Yeah.
I am here for you, chef.
No problem.
Our chef Francis, I am here for you.
Yeah.
Wewe kutafuta jina ya usanii, chef, ama ulitaka tu ibaki tu Francis?
Eh? Ya usanii wananiita Pope.
Wanakuita?
Pope.
Kwa nini unaitwa Pope?
Pope Francis. Eh? Yes, I'm a Catholic too, so yeah.
Ndio maana yake.
So niamua tu aniite tu Pope, nikasema acha tu nikubali, hata nikaweka kwa mkono.
Haya, setup yetu ya nini?
Yeah.
Ya the
So next tunaweka viazi zetu. Nisaidie serviette tena kidogo tu tafadhali.
Tuna seti viazi zetu. Hapo sawa kabisa, chef.
Yeah.
Setup inaendelea pale, we are good to go.
Yeah. So next tunaweka nini zetu, viazi zetu.
Wow.
Can see venye ziko, na tusahau kuweka paprika yetu. Tuipatie hiyo, yeah.
Always play with the ingredients. Cheza na ingredients vile unacheki ziki come through.
Zako, yeah. Yeah, very nice. Saidia tong tafadhali.
This one, this one.
Yeah. So unaipanga tu vizuri bila pressure.
Napenda vile hiyo setup ime come through.
Yeah.
Setup iko best kabisa.
Ukapaka vizuri. Yeah.
Wow. Really, really nice.
Yeah, that's our lunch. Yeah. Then I have my microgreens. Then nitatumia kutengeneza nini zangu.
Oh.
Kuipatia tu karangi kazuri.
Oh.
Yeah.
Hadi hapa kwa nini kuna ati umeziita nini?
Micro edible flowers.
Oh.
Yeah, these are edible flowers.
Like zinakuliwa pia?
Vizuri sana. Eh?
Chef, utatuonyesha maneno. Mtu wangu, utatuonyesha mambo.
Yeah. Yeah. Tunaongeza kengine.
Hizo ni decorations pia, food iko na decorations zake.
Yeah, decoration too. Yeah, the food should be appealing.
Na amesema ni safe kukula.
Yeah, hii ni safe.
Very, very safe, guys.
Very, very safe.
We are safe, we are sorted out.
Yeah, very nice.
Wow.
Yeah.
Setup ndio hiyo ime come through vizuri. Hey, chef, hapo umetupeleka vizuri. Breakfast well sorted, guys.
Yes.
Umesema hapo tuko na sausages, tuko na bacon, mayai hapo na bread ukitaka pia, whatever bread you want.
Mayai. Yeah, na bread. Can substitute it with the bread.
Ehe.
Yeah.
Na nyanya zako umeona tumeziweka for 5 minutes, uko na baked beans zako.
Na nyanya. Yes.
And for the lunch umesema sticky barbecue, ribs ziko hapo.
Steak barbecue. Yeah.
Alafu pia tuko na saute hapo, and then we have the vegetables now.
Yeah, we have vegetables.
So finally, drum roll, time imekuja kutea. This is the favorite part of the show, by the way.
No problem.
Kwa nini? Sasa wewe ndio utanisaidia na culture hapo.
Ah, sawa sawa. Yeah.
Na hapo ulisema you can do with the milk, you can do with coffee or juice, anything of your liking.
Hiyo coffee. Yeah. Yeah, venye nataka tu ikue. Yeah. So utatestia hapa mbele.
Let's do this, guys.
Eh?
Eh?
Utatestia hapa.
Hapo tu iko tu sawa.
Ah, sawa sawa.
Hapo iko best in the world.
Ah, very nice.
Chef ameni set up.
Yeah.
So tumie fork and knife.
Yeah, fork and knife.
Thank you, chef. Thank you, guys.
Welcome.
So I'll start with the saute, maybe.
Yeah.
Let's start with the saute.
The wedges, potato wedges.
Yeah. I mean, sorry, potato wedges.
Yes, sote ni zile zingine za round.
Sorry, sorry, guys.
Yeah, potato wedges. Then unaweza dip dip hapo kwa sauce. Yeah.
I love the paprika.
Yeah, thank you.
I love the paprika. Then we have the veggies hapa.
Yeah.
Hiyo pia iko allowed, eh?
Yeah, iko nimejibamba tu at your own pace.
Iko nini?
Yeah. Kwaje? Asali unaisikia?
Iko best in the world. Naisikia hiyo asali.
Yeah.
No, the beef. How do I do this, chef? Okay. Chef hapa atanisaidia in case ni
Hivyo tu. Yeah. Unaona vile tu inakatika tu pole pole.
na katika naona iko best.
Yeah.
Hapa mtu hata hawezi struggle.
Hapa kuna kusira kanyama kameiva vizuri.
Nika soft, by the way.
Ako very nice.
Wacha niwaambie vile mambo inakuanga huku
Plaza.
Pride Inn Plaza pale.
Yeah.
Chef, ni kama mtanibeba.
Haina shida. I really appreciate that.
Ni kama tutaenda na hii mbogi.
Eh?
This is really amazing. I love the beef.
Thank you.
Really, really nice.
Thank you.
Hiyo imecome through vital. So sasa chef, as we are winding up, maybe unaweza tuambia like Pride Inn, what you guys have there, what you guys offer there, tukimalizia show.
Okay. Okay. So in Pride Inn Plaza, we have a Ribs and Rhythm restaurant. Hiyo ndio tunajulikana sana sana, where we do majorly our ribs, the beef ribs and lamb ribs. We also do conferences, yeah, in large numbers, almost 2,000 people. Pale mnakuja tu conference yenu mzuri pale. We also do birthday parties, baby showers, wedding, kuwa na kaharusi kako pale vizuri.
Yeah.
Leo watu wako pale watajienjoy vizuri. Also tuko na rooms.
Yeah.
Yeah, very good ambience. Yeah, na utapenda sana. Yes.
Hapo sawa kabisa. Social media pages maybe za Pride Inn na zako pia.
Kabisa.
Uko na zako kando kama chef ama?
Kando, of course, msanii, si umesema msanii hawezi kosa yake.
Msanii, tupatie zote.
Okay, itaanza na for the Pride Inn, pale Instagram na TikTok utapata at Ribs and Rhythm Restaurant. Utapata tu pale. Na zangu TikTok utanipata as Pope Frank pale, mafans zangu hapo utawaona. Yeah, Pope Frank at _Pope Frank.
Sasa watu Pope Frank.
Then my phone number in case of any question, yeah, utanipata at 0746 398 400.
Okay.
Yeah, 0746 398 400. Yeah.
Hapo sawa kabisa, by the way.
Kabisa.
Na mnafanyanga ma deliveries and all that? Mtu anaweza piga?
Yeah, we do. Yeah, unaweza piga na utapata delivery.
Hapo sawa kabisa.
Yeah.
Thank you so much, chef. You've done an amazing job.
Yeah.
And by any chance, do you support any team? Do you watch football?
Yes.
Which team do you support?
The greatest team in the whole world and part of heaven.
Which one is it?
The great Manchester United.
Ah, guys, guys. Hiyo tumeimalizia hivyo. The great.
Hatujamaliza.
Umesema heaven.
Yes, and part of heaven, yes.
Umetaja heaven. So umesema Manchester na heaven ziko in one sentence.
Yes.
Hapo sawa kabisa.
Zote.
Guys, watu wangu wa Chelsea, we love you so much. Nduthi gang, I know guys, hapa hata sipatiwi amani, but congratulations to Chelsea guys. Yani tuwapatie to give credit where it's due, guys.
Yeah, Manchester.
So ukipatana na mtu wa Chelsea leo, give them a hug, give them something to talk about. Wafanye wasikie poa, massage their ego, sio?
Yeah.
Thank you so much, chef. This is an amazing job. Na unatufollow kwenye Citizen TV Kenya on all social media pages zote. Mi wananiita QT Lady Josh. Big up my dad, always my number one fan. Thank you so much, guys. Until next time, same place, same time, tuonane, au sio?
Yeah.
Wacha sasa tukule.
Nope.